Baadhi ya viongozi wa Kitui wamejibandika jukumu la kutuliza mgogoro kwenye mpaka wa kaunti hiyo na Tana River. Kwenye mkutano ulioongozwa na mwakilishi wadi wa Mutha Dominic Mwamisi, viongozi hao waliwasihi wakazi kutochukua sheria mikononi mwao huku serikali ikitafuta suluhu ya kudumu.
Wamepora kila kitu kabisa na imeenda kabisa. Upande wa sola zimeenda, mabati imeenda, madirisha imeenda, hata pia milango yote imeenda kabisa.
Tuko na wiki 2 tangu hiyo police station ya Kona Kariti iharibiwa, na saa hii hatuoni majibu yoyote. Kwa hivyo tulikuwa tunataka county commissioner kuja tuelezee mipangilio imefika wapi, na tukumkata hiyo mpaka yetu tuwe tunajua Tana River ni wapi na county ya Kitui iko wapi.
Hiyo police station ilipojengwa imekaa pale karibu miezi 7 ikiwa na polisi wawili. And there's nobody who has ever vandalized that police station. Ni nini ilifanyika baada ya mkutano wa tarehe 22 pale Kalalani? Ni nini watu waliambiwa wakachochewa wakaenda kuharibu police station ambayo inafaa ichunge watu wa Kitui na ichunge watu wa Tana River? Ni lazima serikali ya Kenya iwajibike.
Turejee kaunti 0.